Wadau, have you ever realized that pain can become the foundation of success? I know betrayal hurt deeply, especially from people that you trust the most. But it forces growth, independence and clarity. Imagine maybe a lady sacrifices everything that she have for his partner, only to realize that this man has a family. So badala ya huyu dem nini akuwe heartbroken, aanze kuwa na stress, aanze kukuwa na depression, she start on building herself, kujiingiza kwa vitu kama kwa biashara na kuanza kujijenga na baadaye anakuwa successful. So kuna hii quote huwa inasema God is the reason for the season. So season unapitia maybe yenye maybe mtu amekuhurt, season unapitia maybe unapitia magumu, so you have no reason to give up because unaweza kuwa unapitia challenge fulani ama unapitia situation fulani, but Mungu hataki ukuwe kwa in that situation. Ukipata unajiengage kwa challenge, hiyo situation unapitia, you have to know that is like a season. Mungu anakupitisha kwa season. Kwa mfano, maybe ulikuwa umeajiriwa na government kwa gava, uko kwa gava, unakula salary yako pale kwa gava. Baadaye mnakuja mnapewa unpaid leave. So unakuja una realize hauna penye utajishikilia, so unaanza mwenyewe kulia, unaanza mwenyewe usijui utaanzia wapi. But baadaye we mwenyewe ukienda kuji recollect na kuanza biashara yako kidogo, unaanza maybe biashara ya hardware pale ama biashara ya mama mboga, unapata unafungua grocery yako kubwa. Unapata ulianza biashara ya hardware, sasa wewe ndio supplier mkubwa. So ukikuja baadaye kujiuliza, na nilikuwa nalia nini ile siku nilikuwa nimevutwa kazi? Kumbe Mungu hakuwa anataka ukuwe in that position, alikuwa anataka u own your own business. So unapata wewe ndio supplier kwa town yote maybe. Ungekuwa huko bado ungekuwa na biashara yako. So ndio maana nasema kila siku God is the reason for the season. Tafakari hayo.